Inawezekana unaufahamu mwezi wa Ramadhan. Sasa siku ya leo, wacha tuyatizame mambo sita ya kuyafahamu kuhusu mwezi huu, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Kabla hatujaweza kuyatizama na kuyafahamu baadhi ya mambo hayo, wacha pia tuyaangalie baadhi ya mambo yanayopendeza katika mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu ambao Waislamu ndipo wanaingia katika sala na kutubu yale yote mabaya walioweza kuyafanya kwa muda wote ndani ya mwaka mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipanga kuwa mwaka uwe na miezi 12, na katika hiyo akachagua baadhi akaituza na kuifadhilisha zaidi ya mingine. Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12, kati ya hiyo mna minne iliyo mitukufu, nayo ni Dhulqada, Dhulhia, Muharram na Rajab. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifadhilisha miezi hii minne, akaufadhilisha vile vile zaidi kuliko hata miezi hii minne mwezi tulio ndani yake, nao ni mwezi wa Ramadhan ambao ni usiku wa cheo. Katika mwezi huu tokeo kubwa ni kuteremshwa kwa Qur'an. Kama ilivyokuwa mwezi huu ndio bora wa miezi mingine yote, hivyo basi mema yatakayofanywa ndani yake yanakuwa ni bora na yanalipwa ziada kuliko miezi mingine yote iliyopita. Hivyo basi inatakiwa kwa Muislamu kujibadilisha katika kufanya mema na kuepuka mabaya, hasa awapo katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Baada ya mambo haya, Muislamu yoyote kuna baadhi ya mambo ambayo anatakiwa kuyatekeleza. Katika mwezi mtukufu kuna mambo mengi sana. Inawezekana haujafahamu kwamba katika mwezi mtukufu ni baadhi ya mambo gani ambayo ni lazima uweze kuyatekeleza ili mwezi wako uweze kumalizika na kile ambacho sote tunakiamini kiweze kutimia. Moja ni kusoma Quran. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Ramadhan, mwezi ulioteremshwa ndani yake Quran, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu wote duniani. Kwa kuwa katika mwezi huo ndiyo Quran iliteremshwa na Mtume Muhammad, mwezi wa Ramadhan ambayo imeteremshwa ndani yake Quran, ambayo Quran hii ndiyo Quran takatifu, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu. Kwa kuwa katika mwezi huu ndiyo Quran iliweza kuteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa kwa Muislamu kufanya bidii kusoma angalau juzuu moja kwa siku ili aweze kumaliza msahafu ifikapo mwisho wa mwezi huu, mwezi wa Ramadhan. Lakini kitu kingine ni kuharakisha funga. Miongoni mwa suna tukufu zinazotakiwa kwa mfungaji katika mwezi huu kuweza kuzikimbilia ni kuharakisha kufunga baada tu ya kuzama kwa jua, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi, Ibnu Khuzaima na Ibnu Hibban, amesema Mtume Muhammad, hakika nimpendaye zaidi miongoni mwa waja wangu ni anayefanya haraka katika wao kufunga saumu. Lakini kitu kingine ni kusali usiku. Inatakiwa kwa Muislamu kuyatumia masiku ya mwezi huu mtukufu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusali na kufanya ibada nyingine, kwani ni mwezi wa pekee ambao ndani yake kunapatikana usiku wa cheo, ambao ibada ya usiku huo inalingana na ibada ya miezi 1000. Na kwa hekima yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutubainishia kuwa ni usiku wa tarehe ngapi, na hii ni moja miongoni mwa fadhila za kusali katika masiku ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Vile vile mtu yoyote atakayesimama katika ibada katika masiku haya ya mwezi mtukufu husamehewa makosa yake yote yaliyoweza kutangulia, kama alivyoweza kusema Mtume Muhammad, mwenye kusimama usiku wa Ramadhani kwa kufanya ibada hali ya kuwa na imani na kutarajia thawabu, anasamehewa yote yaliyotangulia miongoni mwa makosa yake. Kula daku vile vile ni miongoni mwa sunna tukufu zinazodharauliwa na wengi sana kati ya Waislamu, na fadhila zake ni kubwa kupita kiasi. Miongoni mwanzo ni kurehemewa na Allah na kutakiwa msamaha na malaika watukufu, kama alivyoweza kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali. Hakika Allah na malaika wake wanawarehemu wenye kula daku. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza katika hadithi kwa kusema kuwa hakika daku ni baraka amekupeni Allah, hivyo basi musiiache. Lakini pia usisahau kukaa itikafu. Inatakiwa kwa Muislamu kujalia mwezi huu na kuutumia katika kuchuma na kuvuna aina tofauti tofauti ya mema, ikiwemo itikafu, kwani ni miongoni mwa ibada bora ambazo zinamkumbusha mja kwa Mola wake, hasa awapo katika mwezi huu wa Ramadhani, kwani baadhi ya wanavyuoni wanasema kuwa haisi ibada hii ya itikafu pasi na kufunga, na yatoshe malipo makubwa yaliyotajwa katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kukaa itikafu siku 10 katika mwezi wa Ramadhan basi ni kama aliyehiji na kufanya umra mara mbili mbili. Lakini pia usisahau kutoa sadaka. Miongoni mwa ibada tukufu alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoa sadaka, na alilipa umuhimu sana jambo hili hadi wakati wa kuondoka kwake ulimwenguni. Alipokuwa katika sakaratuli mauti, kila alipopata fahamu alikuwa akimuuliza Bi Aisha iwapo ashazitoa sadaka zile diramu 4 zilizokuwa nyumbani. Kadhalika kutoa huku kwake kulikuwa kukiongezewa katika Ramadhan. Lakini kitu kingine ambacho pia ndicho cha mwisho ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhan. Kadhalika inatakiwa kwa Muislamu maneno yake mengi yawe katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni jambo ambalo linasaidia katika kusafisha moyo wake na kuiboresha funga yake. Allah ametuamrisha tumtaje kwa wingi katika aya nyingi za Qurani, na hii ndiyo ibada pekee aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ifanye kwa wingi. Na miongoni mwa aya hizo, enyi mlioamini, mtajeni Allah kwa wingi na mtakase yeye asubuhi na jioni. Na haya ni baadhi yanayotakiwa kufanywa na Muislamu hasa awapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo basi tujihimu katika kuyatekeleza haya tuliyoelezwa na tumwombe Allah atutakabalie matendo yetu. Amin. Sasa na haya ni baadhi ya mambo 6 kuyafahamu kuhusu mwezi wa Ramadhan. Moja, Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ni kalenda ambayo inahesabiwa kufuatia kuandama kwa mwezi. Ni kalenda ambayo huhesabiwa kwa miezi 12 kama ilivyo kalenda ya kawaida. Ramadhani ni mwezi mtukufu katika kalenda ya Kiislamu. Lakini pili, Ramadhani ni mwezi kama ilivyo miezi mingine katika kalenda ya Kiislamu inayohesabika kwa kufuata mwezi. Tatu, Ramadhani ni mwezi wa ibada ya mfungo, ikiwa na maana ya kujizuia kula na kunyenyekea zaidi ya Muumba. Ibada ya funga ni ibada ya watu wenye afya ambao wanatakiwa kushinda bila ya kula. Watu wasioruhusiwa kula mchana katika mwezi wa Ramadhani ni watoto, wanawake wajawazito, wagonjwa na wanawake ambao wapo katika mzunguko wa hedhi. Lakini nne, aya za kwanza za Qur'an zilihusishwa katika siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Lakini tano, Ramadhan ni mwezi wa kuzidisha ibada, utu na matendo kwa kila kiumbe. Sita na mwisho, Ramadhan ni mwezi ambao huonesha utofauti mkubwa katika tamaduni, kwa namna ambayo Muislamu hubadilika katika jamii, mabadiliko katika tabia, mapishi, kazi za kila siku na maisha yake yote. Karibu sana. Ilikuwa ni katika kukumbushana baadhi ya mambo ya muhimu hasa katika mwezi huu, mwezi wa Ramadhan. Waislamu wote tunawatakia mfungo mwema. Mwenyezi Mungu awabariki. Amin.